Lakini pia jana nilienda kule Kyela kwa ajili ya kuangalia kokoa. Kulikuwa na changamoto, wakulima wengi walikuwa wanalalamika kutokana na mfumo wa stakabadhi ghalani wa zao la kokoa. Na nichukue nafasi hii, jana nilipofika pale baraza la madiwani, Mheshimiwa mbunge Dr. Harrison Mwakyembe, lakini pia na wadau wengine na wakulima wenyewe waliomba kwa pamoja waongezewe mfumo huu badala ya kutumika, maana tuliwaagiza mfumo huu uanze kutumika wa soko la stakabadhi ghalani tangu tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka huu. Lakini kwa masikitiko makubwa, ili ombi walitaka wenyewe watu wa Kyela na wadau wa Kyela, wakulima wa kokoa na viongozi wao, kwamba serikali tuwaombe tuwekee mfumo mzuri wa zao la kokoa kama kule Mtwara. Tukawapa na tukawapa tarehe 28 mwezi wa 6 ilikuwa ndio siku rasmi ya kwanza. Lakini kwa masikitiko makubwa, nimetoka jana, tangu tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka huu tumesema soko limeanza, hakuna mkulima yoyote aliyeuza kokoa kupitia mfumo huo, wala hakuna mnunuzi yoyote, kwa sababu tulipiga marufuku wanunuzi binafsi, na hata hivi vyama vyenyewe vya msingi na ushirika hawajanunua. Sababu huyo mtunza ghala mwenyewe mpaka leo hana leseni. Mpaka sasa hivi maghala hayajatayarishwa, maghala hayana pallet, maghala mengine yanahitaji matengenezo makubwa kama kule Ipinda. Lakini pili, mizani mpaka leo haijakuwa certified na wakala wa vipimo kuyagonga. Lakini tatu, mpaka leo ukomo wa fedha za kukopa benki kwa hizi vyama vya ushirika hawajapata idhini hiyo kutoka kwa mrajisi. Kwa hiyo inaonekana wenyewe ndio maana wakaomba sema hawajawa tayari, wanaomba miezi 3 zaidi ili wajiweke tayari, warekebishe kasoro zote hizi, kwa sababu serikali hii ni ya kujali wanyonge na haiko kwa ajili ya kumtesa mkulima. Kwa niaba ya serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa niaba ya waziri wangu mwenye dhamana Dr. Tizeba, na nimekubali ombi lao la watu wa Kyela. Tunafungua lile soko la kusema ni lazima watumie stakabadhi za ghalani. Tunaruhusu soko lao la zamani makampuni binafsi kuanzia leo waanze kununua kokoa katika soko kwa muda wa miezi 3, wakati utaratibu wa soko la stakabadhi ghalani unaandaliwa.